Kwa sasa hivi nchini Tanzania, katika vijiwe nongwa, vijiwe vya gahawa, vijiwe vya kashata, mitandao mbalimbali ya kijamii, radio pamoja na TV, story imekuwa ni moja tu ya kumuhusu mchezaji wa klabu ya soka ya Simba, Simba Sports Club, Kibu Dennis ambaye anacheza katika nafasi ya ushambuliaji. Mijadala imesambaa kama moto wa kifuu katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, si mitandaoni, si kwenye redio, si kote kote. Mambo yamekuwa yametaradi, yamekuwa yakizungumzwa sana kuhusu Kibu Dennis, nasi kama tupo digital tukaona hata tusikae kinyonge, tusikae kimya, hebu ngoja tuende chimbo tukachimbe ni kitu gani ambacho hasa kinamsibu kijana wetu Kibu Dennis Prosper ambaye pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Tunajua kabisa kwamba kwa sasa hivi ligi mbalimbali zinaelekea ukingoni kwenda kumalizika, na ndipo mwanzo wa ufunguzi wa dirisha kubwa la usajili. Pale Simba kuna baadhi ya wachezaji wameshaomba kuondoka, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao wamemaliza mikataba yao wanataraji kuondoka. Lakini pia afisa habari wa klabu hiyo Ahmed Ali akizungumza ya kwamba eti wanataraji kuacha wachezaji, lakini wanataraji kwenda kuchukua wachezaji ambao ni bora bora zaidi kuliko ambao wapo, hivyo wale watakuja kuungana na wachezaji ambao wapo. Sasa ishu kubwa kumhusu Kibu Dennis ni kwamba kiwango chake kimekuwa kikienda hivi, kimekuwa kikiumba, kimekuwa kikipanda na kushuka. Sasa katika pita pita zangu katika mitandao ya kijamii, katika source mbalimbali, nikakutana na posti ya Eric David Nampesia. Huyu ni mwandishi mwandamizi mkongwe ambaye pia alishawahi kupita katika idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Yeye kaposti katika ukurasa wake mmoja fulani hivi, kaandika caption moja ndefu, nasi ngoja tupite nayo hapa. Eric David Nampesia anasema kwamba ni kweli kabisa Kibu ni mchezaji mzuri, ila anapaswa kujua kuwa yeye ni machachari lakini sio hatari, na ndiyo maana ana bao moja tangu Novemba. Jingine anapaswa kujua pamoja na uwezo wake hajawahi mfikia akina Zamoyoni Mogela na Hamisi Gaga ambao waliondoka na kwenda Yanga straight wakitokea Simba. Lakini pia kama kuna wachezaji waliwahi kukita mihuri ya moto kwenye mioyo ya mashabiki wa Simba, jina la Kibu Dennis itakuwa shida sana kulipata. Lakini mwisho kabisa, kama hii pesa anayoitaka hivi kesho Pacome ataomba bilioni 9 au Mzize tu anaweza kudimandi bilioni 2, naogopa sana. Huyo ni Eric David Nampesia, mwandishi mwandamizi kabisa. Naam, tukizidi kusonga tukielekea katika ukurasa wa mtangazaji mahiri kabisa wa mpira Mbungi Gozi kutokea shirika la utangazaji Tanzania TBC, wa kufahamika kama Nazareth Upete, Mwarabu huyu anaandika kwamba asubuhi nilianzisha mjadala hapa kuhusu Kibu Dennis. Najibu hoja kadhaa mlizoniuliza. Nitajibu kwa maswali baadhi ya hoja zenu. Usome ukiwa umetulia, ukija vibaya na kurudisha vibaya. Mimi si muumini wa namba uwanjani, naona kabisa wengi kigezo hicho leo mmeniunga mkono. Madai Kibu anapambana uwanjani. Kibu anapambana uwanjani, alafu end product ni nini? Swala sio kujishughulisha, ipi faida ya huko kujishughulisha? Kwa hiyo leo tunataka tumsifie forward kwa ukabaji. Simba ile ya kina Bwalya, Chama, Miquissone na hata Kahata tu, Kibu angecheza. Mnapandisha maslahi ya wazawa kwa kutaja bei za kubumba. Kwa nini wachezaji wasithaminishwe kwa kipaji na uwezo wao badala ya uzawa? Leo ukimpa Kibu Dennis milioni 500, Zimbwe atadai ngapi? Wachezaji 10 wazawa Simba na Yanga wakitaka milioni 500 kila mtu, ni ustawi wa soka letu au ni kuziua timu? Ni maslahi binafsi, lakini je, ni kweli Kibu ana thamani hiyo? Walimu wa physics wana msemo wao, ukisukuma ukuta hata siku nzima na usisogee kokote, basi work done is equal to zero. Nazareth anaendelea kusema kwamba Kibu anapambana sana uwanjani, lakini end product kuna wachezaji wanamnyima namba Kibu. First touch yake sio nzuri, passing yake je? Nauliza tu, forward gani duniani mwenye sifa ya ukabaji? Giroud anaweza asifunge goli, lakini vipi kwenye setup? Ni striker yule. Kibu anasaidia setup. Wachezaji wanne waliopoteza mipira mingi msimu huu kwa Simba ni Sadio Saido Ntibazonkiza, Kibu Dennis Prosper, Inonga Henok na Onana. Leo upambanaji unaleta nini? Goli moja analeta hekaheka zisizo na faida. Nijibuni maswali yangu manne tuelewane. Haya, katika hayo maswali manne, swali la kwanza anasema Kibu ni winga au forward? Kuna mtu wa nafasi hiyo anayepimwa kwa ukabaji? La kwanza hilo. La pili anasema tunataka awe judged kwa uzalendo au kwa ubora. Kujituma kusiko na matokeo bayana ndio kutoa thamani ya milioni 500. Luis Miquissone akiwa kwenye ubora na Kibu, yupi utaanza naye kikosini? Hakuna anayeharibu ugali wa mtu, ila mnaharibu ugali wa wachezaji wengi kwa kutaka muwadanganye wanatosha milioni hizo, alafu aje kukosa timu kubwa. Simba wakijitoa kumpa hiyo milioni 500, kuna timu itampa hiyo? Tumsaidie Kibu bila kuathiri maisha yake kama timu zitamvungia. Huyo ni Nazareth Upete, mtangazaji mahiri kabisa wa kabumbu soka kutokea pale TBC. Sasa na wewe mtazamaji wa Tupo Digital unaweza kudondosha maoni yako hapo kuhusiana na mchezaji Kibu Nenga, Kibu Dennis Prosper, juu ya hichi ambacho amedimandi milioni 500. Je, anakidhi kiwango chake kinakidhi kupewa hicho kibunda cha milioni 500? Ukipenda tukifanya niite Amedeo Sisomi, mtangazaji wa taifa. Tufuate katika mitandao yetu yote ya kijamii, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, kote kote tunapatikana kwa jina moja la Tupo Digital. Lakini pia sio kesi ukanifuata katika ukurasa wangu wa Instagram, natumia mtangazaji wa taifa na mitandao mingine.